Haya, tunaendelea hapa siku kwa game your boy. Tunaendelea na swali la ngapi tumefikia? Swali la 83 by the way. Maswali ya sound waves tukiwa na string pipes na sasa hivi tuko kwenye combined cases au? Mhm. Sawa, tuende swali la 83 tunasema kwamba horizontal string ina length ya oh, kuna deki nasikia joto. God damn it. By the way, you are in front of you is the best teacher of physics anaweza kukusaidia wewe kupata A kiurahisi zaidi, kwa sababu anajua tena, anaichana chana, anaikatakata hapo na kumezesha. Au so easy, so easy to me. Ndio maana wanafunzi wangu wanapata A kiulaini, sio kwa kutunisha tunisha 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 tumbo, wanasolve piga maswali ya kufa mbwa. Kwa mdogo wangu anakuwa ana concept za kutosha. Kana concept za kutosha, kila kiswali akikutana nalo, mbona hii issue tushaifanya inafanyika hivi na hivi na hivi. Au physics sio makalio mdogo wangu, unafundishwa lecture alafu unakaa. Ah, you have so much man. Ngoja niweke koti hapa afu tuendelee. Haya. Tunaendelea hapo. Yes, it's goddamn physics, okay. Ah, swala la 83 inasema kwamba bwana a horizontal string ina ngapi? Ina length ya 1.2 mita long, alafu ina as a mass ya ngapi? Ya ile pale. Awe. Maana hiyo ni nini? Ni horizontal string. Maana kuna horizontal string hapa nti. Hiyo string ina urefu wa ngapi? Wa 1.2 mita, maana kutokea hapa kufika hadi hapa fresh. Alafu anasema kwamba ina mass ya ngapi hapa? Maana anatuambia kwa mara nyingine mass point length ni sawa sawa na ngapi? Mass yetu ni sawa sawa na 564 miligram, maana yake ni times 10 negative 3 yenyewe tu kama yenyewe grams au alafu iconvert kwa kwenye kilogram maana yake itakuwa negative tatu tena au maana yake inakuwa negative 6 alafu maana yake hiyo kilogram alafu tunaweka kwa length itakuwa ni 1.2 au kwa hapo unyama, chukua calculator yako ingiza miligram 564 safi. Exponent negative ngapi? Negative kuna deki negative ngapi? Negative sita. Shwa, ile katika kilogram manake itakuwa hivyo, alafu tunagawa kwa 1.2 shwa, maana tunapata ni 4.7 times 10 negative 4. Skada kusekwa. So hapo tunapata mu, kwa hiyo tunasema kwa bana is attached to end of turning fork. Kwa kuna turning fork hapa, turning fork, I hope wote mnaijua turning fork hii hapa. Kwa hiyo string imeshikishwa kwenye turning fork, alafu ina produce vibrations ya hizi hapa per second. Vibration per second maana yake that is a frequency. Kwa hiyo tunapewa frequency ya bei gani? Frequency za sana 100 100 100 hertz, maana yake per second au the other end of the string runs over the pulley. Ikawekwa hapa pulley au vipi? Ikawa ina run hapa au vipi? Maana yake pulley imeshikizwa hapa. Kwa hiyo anasemaje? Runs over the pulley supports the right span. Ina support ka span hapa. Ka span right span au ehe. Alafu anasemaje? Anasema kwamba right span ambayo inasema what load should be placed in the span to cause the string to vibrate four segments. Kwa hiyo je, tuweke uzito kiasi gani hapa mass? Hii ina mass m ambayo ndio tunatakiwa tuitafute. Uzito kiasi gani kiasi kwamba hii kwa hizo vibrations ita vibrate kwa four segments, sawa? Ehe. So what to do here, tuchukue ufuto. Where is ufuto wetu? Ufuto uko wapi? God damn it. Okay, where is ufuto? Let me take ufuto. So tunaenda hapo kwa tutasema kwa bwana okay. So mass tutampatia wapi by the way? Mass mara yake tunaweza kumpata kwenye velocity. Nothing else. Kwa velocity tutasemaje? What's the velocity? Velocity ni sawa na frequency, sawa? Lakini pia ni sawa sawa na square root ya nani? Sawa sawa na square root ya tension lakini over who? Over mu. Tunajua tension ni mnyama nani? Tension ni uzito wa huyu ambaye ni mg. Kwa sababu tension ya string hapa T itakuwa ni sawa sawa na weight mg au kwa maana yake tukimuingiza hapa by the way itakuwa ni sawa sawa na wavelength. Wavelength tunayo, wavelength tunayo, sababu ili tupate four segment Angalia hapa vizuri mdogo wangu. Manake huyu ili awe katika four segment, manake atakuwa hivi: moja, mbili, tatu, nne. Manake sine string. Kwa string inatengeneza transverse wave hapa hadi hapa. Manake length hii, length yetu tutengenezee four segments. Four segment ni sawa sawa na two wavelength, manake wavelength hii na ya hapa. Kwa manake kumbe ili kupata wavelength, by the way, kwa kutumia length, manake ili tupate wavelength sasa hapa umeshaona kumbe wavelength, two wavelength ni sawa sawa na length, kwamba length yetu tupatie two wavelength. Maana kumbe kupata wavelength itakuwa ni sawa sawa na length over 2, ndio tunapata for that four segments ambayo length yetu tunayo ametupatia ni 1.2. Kwa by the way, kumbe hii wavelength itakuwa ni sawa sawa na a half ya length ambayo length times the frequency. Hii tukisquare hapa itakuwa sawa sawa na tension ambayo ni mg tutagawa kwa mu. Kwa kumbe ili tupate mass hapa tutakiwa tuzidishe huku tugawe kwa g. Kwa kumbe mass itakuwa ni sawa sawa na ngapi? Length ni 1.2 kugawa kwa mbili times the frequency. Frequency tulipewa ni 100, lakini chochote tuna square, alafu tutazidisha kwa mu ambayo mu tumepata ni bei gani? Mu tumepata ni bei gani? Tumeingiza kwenye calculator mu, tumepata hii hapa mu ni kilogram per meter, ambapo ni ngapi? 4.7 times 10 negative 4, alafu tunagawa kwa 9.8. Kwa mass kumbe itakuwa ni sawa sawa na kitu gani? Nachukua calculator yangu hapo mnyama, chukua calculator yangu ambayo itakuwa ni hii hapo value, nazidisha kwa mabano itakuwa ni 1.2 kugawa kwa mbili, lakini nazidisha kwa 100, alafu nafunga bano nagonga square shwa, itakuwa hii hapa, alafu nagawa kwa 9.8 hii hapo, kwa hiyo itakuwa ni 0.173 kilogramu au kilogramu. Hiyo ndio itakuwa mass. Safi. So hapo tutakuwa tumemaliza swali letu, kwa sababu tumeulizwa what is the mass, eh? For segment, what's the mass? What the load should be pressed on the pan. Hapo tunakuwa tumepata mass yetu fresh kabisa, mzigo wetu safi. Haya, tuangalie swali la 184. A tube. Ah, kuna ngoja nihamishe kamera. Mama, let's shift the camera, but god damn it. Let's shift the camera, yeah. 84. Ah, tunaendelea hapo. Swali la 84 nasema kwamba tube 1 meter length, 1 meter long is closed at one end. A stretched wire placed near the open end. Kwa hiyo tuna close the pipe by the way. Tuna close the pipe hadi hapo. Lazima udemonstrate uoneshe what is happening. So una close the pipe ambayo urefu wake ni ngapi? Manake from here to here is 1 meter long to here. Hapo. 1 meter long. Hii hapa ambapo anakwambia is closed at one end, imefungwa upande mmoja. A stretched wire is pressed near the open end. Kwa waya ambao umevutwa ukawekwa huku kwenye open end hapa ambao umevutwa. The wire is here hapa long. Kwa huo waya ni 0.3 3 meter long. Kwa anasema and has a mass ya hii hapa, maana yake kwa mara nyingine anajaribu kukutengenezea mazingira ya kujua mu ya hiyo na ndio ambayo ni mass point length itakuwa ni 0.01 lakini tunagawa kwa length yake ni 0.3, so tunapata ni bei gani? Maana yake mass na length yake. Kwa hiyo nakwambia it is held fixed at both ends, maana yake and vibrates in its fundamental mode. Sasa huo waya ukashikiliwa pote na ukavibrate katika fundamental mode, ehe. Kwa waya tunajua ukivibrate katika fundamental mode what happens, au? Kwa hiyo tunasema kwamba vibrates fundamental mode is held fixed at both ends and vibrates fundamental mode. It sets the air column into the tube in the tube into vibrations at the fundamental frequency by resonance. Kwa maana yake na tube nayo ika vibrate katika fundamental frequency. Hii tube ikivibrate katika fundamental frequency Na ile wire nayo ikivibrate katika fundamental frequency, maana yake ilivyo vibrate yenyewe katika fundamental frequency ika cause tube pia nayo kuvibrate katika fundamental frequency. So ile fundamental frequency ya tube tunaipataje? Fundamental frequency ya tube, by the way, tube ambayo ni closed maana yake inakuwa ni ya 4 kwa sababu itakuwa ni hivi. Kwa hiyo ni wavelength over 4. Kwa kumbe tutakuwa na V lakini over 4 L, kwa sababu speaking about the wavelength itakuwa sasa na 4L sababu ni wavelength over 4, L plus C the end correction au end correction. Sasa kwa sababu kwenye swali hajatupa end correction, maana yake end correction itakuwa sasa na zero, naacha length tu ya pipe. So speaking about that, anakuambia kwamba fundamental frequency is fundamental frequency hapo by resonance. So find the frequency of oscillation of air column. Air column maana yake tunaipata kwenye pipe, na kama ni ingekuwa ni frequency ya kawaida ya string maana yake tungetafuta ya string. So hapa maana yake tunatafuta ya pipe au ya pipe speed ametupatia, speed hajatupa, si ndio? Ehe. So what's happening? Anatuambia tension in the wire, inabidi tutafute tension in the wire. Okay? So tunajua kwamba we know about that. Hapa tuna length tunayo, so we can have this the frequency. Yes, god damn it. Kwa hapa ufuto uko wapi? Kwa inabidi tutafute sasa the frequency ambapo hii length tunajua length ni ngapi? Ni 1 meter tumeshapewa. Hii itakuwa sasa na 0. So this is equal to V over who? Over 4, but L is 1 plus 0. Hapo? Mm-hmm. So tunakuwa tumepata tayari the fundamental frequency. Alafu kipengele cha pili anatuuliza kuhusu the tension of the wire. Haya, chukua ufuto, chukua ufuto, chukua ufuto. So hapa slab here. Kwa hapa mu tayari hapa tulikuwa tumeshapata. Kwa hiyo ile wire ilipopigwa ndio ika set the fundamental frequency ambapo mu tulipata ni ngapi? Tulichukua 0.01 alafu tukagawa kwa 0.3, so inakuja ni approximately to 0.033, so mu ni sawa sawa na 0.033 kilogram per meter. So from there tuna fundamental frequency, by the way, fundamental frequency ambapo hapa itakuwa ni 300, speed always 300, 340 au 330. So let's take 300, 300. I think kwenye swali tujawekea speed yo. Okay, it was in constant eh? Speed ilikuwa kwenye constant kule 340. By the way, ukiona swali lako halina speed, just go and look to the constant pale, nadhani tulichukua pale moko. So hii hapa tulichukua ni 300, 340, 340, 340 speed, maana yake tuchukue 340, tuchukue 340, 340, 340 tunagawa kwa 4 4 lakini times 1. So it's just equal to 4 eh? 4 that is maanake itakuwa sawa na bei gani? Sawa na 85. So the fundamental frequency ambayo hii kwenye pipe hapo itakuwa ni sawa na 85 hertz. Sasa kutokea hapo tunaweza tukatafuta kwenye string kwa sababu anatuuliza what is the frequency of oscillation of air column. Manake hapo ni kwenye pipe tumeipata, alafu sasa kwa sababu pipe ndio ina length hii hapo, length ya 1 meter tulipewa, alafu sasa anakwambia sasa tafuta tension kwenye wire, kwa sababu angalia hii kesi vizuri uielewe eh? Angalia hii kesi vizuri hapa ni kwamba una pipe, ila hiyo pipe 1 meter long kuna kawaya kenye 0.3 mita, haka ndo kakapigwa nti, maanake yenyewe kakaoscillate kwenye fundamental frequency fulani. Kwa sasa hiyo fundamental frequency, fundamental mode ikaifanya hii nayo oscillate kwenye fundamental frequency yake, maanake fundamental frequency hii tunaweza kupata kwa sababu tuna length yake kutoka kwenye length tunaweza kupata ana aina ya end correction au kwa tunaweza kupata tukapata frequency. Sasa huyu ndo anatuuliza tension yake. Fundamental frequency ya string ndio imeset up huku. Kwa hiyo hii fundamental tayari ndio hii ya kwenye pipe. Sijui kama unapata. Manake tunachukua sasa hiyo fundamental frequency ndio tunaifanya ya string, manake fundamental frequency hiyo ndio kwenye string yenyewe inakuwaje? Kwenye string manake ukipiga nti yenyewe itakuwa ni 1 over 2L, lakini itakuwa ni square root ya nani? Tension kwa nani? Kwa mu. Mu tayari tunayo, length tunayo by the way ambayo ni 0.3, alafu frequency tayari tumeshampata. Kwa maana yake tukapata tension. Ambapo tension tunaweza kupataje sasa? Maana yake tension sasa pale tuna make the subject, maana yake itakuwa sasa na ngapi? Ukigonga square maana yake itakuwa ni 2LF naught, alafu unagonga square, alafu inakuwa ni sawa sawa kwa mnyama nani pale, maana itakuwa ni sawa sawa na unazidisha kwa mu alafu hii ndio itakuwa sawa sawa na tension. So what happens, maana itakuwa ni sawa sawa na 85 lakini mara mbili, lakini unazidisha kwa 0.3 0.3 shwa, alafu unagonga square ya answer, alafu unazidisha kwa mu, who is mu ni 0.033 shwa.
Kwa hiyo maana yake hiyo itakuwa sasa na kwa kumbe tension itakuwa ni sasa na 85.83 Newton. This is tension, my man. So that is the tension. Haya, tuambie swali la 85 pale, tuambie swali la 85 by the way, swali la 85. Swali la 85. Tuambie swali la 85. Aya, kwa hapo sasa inasema kwamba unatoa identical organ pipe, hizo organ pipe mbili ambazo zinafanana ambapo ziko katika temperature ngapi? Temperature 27 by the way nyuzi centigrade. Alafu a sound, unakumbuka maswali ya temperature ndivyo kwa nakwambia. Hakikisha unajumlisha na 273 lazima zikae kwenye K. Uje ufanye mambo yako kwenye mtihani afu sema ulifundishwa na Kusekwa wewe. Takuwa chinja kabisa. Fuata ninachokuelekeza. Sawa mdogo wangu? Ili uweze physics, pate hii ya physics ni hizi nikichonga sana mdogo wangu. Ila ufuate maelekezo yangu, eh? Sawa? Okay, so let's go on. Two identical organ pipes both at 27 are sounding tones. Hmm? Inatoa zile tone. Tun, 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 tun. Kama ni ehe. Kwenye ngapi? Frequency ya ngapi? Kwa frequency inatoka ni 60 602 Hz. Hii ni katika nini? At temperature gani? 27 nyuzi centigrade. Kwa nakwambia eh? So the temperature of one pipe goes up to 31. Sasa pipe moja zilikuwa pipe mbili by the way, pipe mbili ila moja kutoka kwenye 27, hii nyingine 27 pia, lakini sasa hivi imebadilika inakuwa 31 nyuzi centigrade. Aha. Anasema how many beats can you hear? How many beats per second? How many beats are then heard? The speed of sound in air katika 15 ni hii hapa. Kwa ametupatia katika 15 speed yake ni ile pale, ila anatuuliza beat, maana yake itakuwa change ya frequency ya huyu. Kama huyu ndio tuseme wa kwanza, wa pili, au yeah? Pipe ya kwanza na pipe ya pili, au ehe. Sasa maana yake ili tupate beat, maana yake itakuwa ni frequency ya huyu hapa, tutoe frequency ya kwanza ambayo ilikuwepo hii, au ambayo huyo mwingine ameendelea kuwepo pale. Kwa maana yake tupate hii frequency alafu tutoe hii hapo ili tuone what is the beat, maana yake the difference in frequency, kwa sababu akirise maana yake hapo itabadilika velocity, velocity itapelekea kuchange kwa frequency. Sawa? So what is happening here, maana yake tutasema kwamba bana, hapa inabidi tutafute velocities kwa sababu velocities ndio zinazopelekea, ila frequency haiwi affected na temperature. Unakumbuka yale maswali wakati tunafanya zile concept eh? Maana yake kinachobadilika ni tunasema ni molecular separation, distance between the molecules of the gas, na ndio kwa hiyo kinachokuwa affected waga ni wavelength, au? So let's talk about this. Maana yake tunasema kwamba kama hii ndio frequency ambayo tumepewa katika 27, speed katika 15 ni ile pale. Kwa hiyo tunaweza tukapata speed of sound at 27 nyuzi centigrade. Tutaipataje? Maana yake tutasema speed at 27 itakuwa ni sawasawa na speed at 15, lakini ni direct proportional na square root ya temperature. Kwa hiyo hii itakuwa ni sawasawa square root ya 27, maana yake itakuwa 27 ku plus 273, lakini tutagawa kwa 15 ku plus 273 au ehe. Kwa hiyo kumbe speed at 27 itakuwa ni sawasawa na bei gani? Na speed at 30, 30 ngapi? 31 eh? Eh, inabidi tuzipate zote. 31 itakuwaje? Kwa sababu tuna tayari 15 na speed pale, maana itakuwa ni sawasawa speed at 30 at 15 ambayo at 15 ni bei gani? 340, lakini tutagawa kwa square root ya nani itakuwa ni hapa sasa hivi ni 31 lakini tuta plus 273 over 273 lakini ku plus nani 15 15 au hapo safi. Kwa hiyo tutapata speed ya 31. Kwa hiyo unachukua calculator yako unaingiza uzipate kwanza speed. Ili ukishazipata speed na frequency unayo unampata wavelength. Ukishapata wavelength maana yake anaweza kukupatia katika hiyo temperature au kwamba oh, kumbe so what is the frequency au mm-hmm. Haya, tuangalie hapa. Kwa maana yake speed itakuwa ni ngapi? Itakuwa ni 273 na jumlisha ngapi? 27. Alafu nagawa kwa mnyama nani? 15 kujumlisha 273 nafunga bano wap, alafu nagonga square root ya answer, nagonga hii hapo inakuwa 1.02. So hii hapa itakuwa ni moja Point zidisha kwa speed ya 15 ambayo ni 340, 340 times answer wap inakuwa 347. So this is 347.0 meter per second by the way. Alafu tuangalie hapa itakuwa ni 31 31 kujumlisha 273 wap, alafu tunagawa kwa mabano itakuwa 273 kujumlisha 15 nafunga bano wap, alafu nagonga square root ya answer wap, nazidisha kwa 340 wap, maana yake napata na hapa ni 349.3 meter per second. Kwa hii ni katika 31 na ndio ambayo tunatakiwa kutafuta kwa sababu mmoja alirise kwenda kwenye 31. Sisi wa 27 hatuna shida naye. Kwa hiyo maana yake frequency je, tutapataje? Kwa sababu kwa hiyo tupate wavelength eh. Kwa wavelength ili tuje tupate frequency hapa ambayo ilibadilika. Wavelength at 27 and 31 nyuzi centigrade. Wavelength yao tunaweza tukaipata au ama wavelength tunapataje? Tuna speed au speed over who? Over the frequency au ambapo katika 31 speed yetu ni bei gani? Speed ya 31 ni ngapi? Ni tumepata ni ngapi pale kwenye 31? Ni tumepata 349 point ngapi? Point tatu, alafu tunagawa kwa frequency. What's the frequency, my man? Ni 602 au so maana yake tukisema kuhusu the wavelength, kumbe wavelength tunaweza tukampata kwa kusema ni sawasawa na kitu gani hapa, alafu tunagawa kwa 602 wap, maanake tunapata ni sawasawa na 0.580 58 mita au 03 03 mita au kwa hapo tumepata the wavelength. Kwa anatuuliza how many beats per second are heard? How many beats per second are heard? Au ehe, tutafute hapa how many beats per second are heard. How many beats per second are heard? How many beats per second are heard? Kwa hiyo eh, haya. Kwa sasa tumefuta majibu dadeki. So hapa tulikuwa na 347 347 speed ya 27, speed ya 27 27 ilikuwa ni 347, alafu tunapata kweli hii hapa ilikuwa ni 349, yes. Hii ya 31 ilikuwa sasa na 349.3 au mm-hmm. Kwa sasa hebu tutafute wavelength. Wavelength maana yake itakuwa sasa na nini? Na speed pale kwenye 27. Mwanzo walikuwa na 27 lakini over frequency. Frequency ilikuwa ni ngapi? Hapa. Kwa maana yake itakuwa ni 347 alafu tagawa kwa frequency yetu ni 102, kwa hiyo itakuwa 347 alafu tagawa katika 26 gawa kwa frequency wakati walikuwa katika 27, I mean frequency ilikuwa ni ngapi? 602 na mbili wap, maana yake itakuwa sasa na ngapi? Na kwa kumbe wavelength sasa na 0.576 au sasa je, hii hapa nyingine iliyobadilika ikabadilika itakuwaje? Maana yake frequency tunaipata frequency hii sasa, frequency 1 wakati wa 31 ilikuwa ni sawa sawa maana yake na speed ya at 31 maana yake 31 over the wavelength au maana yake ilikuwa ni ngapi? 349.3, lakini tunagawa wavelength yetu au vipi? Maana yake itakuwa ni 605.6 au kwa hiyo tunapata frequency ni 605.99, maanake tuseme 106 au mita. Kwa kumbe at 27 ilikuwa ni hii, maanake frequency hapa sawa sawa na hii hapa au. Kwa hiyo beat sasa utakuja uipate katika difference in frequencies, ambao frequency ya itakuwa ni frequency ya kwenye 27 tutoe frequency ya kwenye ngapi? Ya kwenye 31 au ndio tunapata beat au sababu temperature mwenzake ame increase tu. Kwa frequency ya beat kumbe anayoulizia how many beats per second heard, maana yake itakuwa ni sawa sawa na 606 tutoe 602 au hertz. Kwa hiyo itakuwa ni sawa na ngapi? Na 4 hertz. Hiyo ndio sawa na frequency ya beat zako. Au tuhamie swali la 86 pale upande huu.
Okay. God damn in physics. Swali la 86 pale. Haya, tunaendelea swali la 86 nasema kwamba at 15 nyuzi centigrade two open pipe, una two open end organ pipe, maana yake organ pipe hiyo iko wazi, iko wazi shwa shwa, ambapo ni katika temperature ngapi? Katika temperature ya 15 nyuzi centigrade. Nikwambia maswali ya temperature, make sure una convert kwenda kwenye Kelvin kwa ku plus 273. Jisaulishe mdogo wangu ukose. So tunasema kwamba the fundamental frequency produces hii hapa bit. Kwa hiyo una two organ pipe katika hii temperature ziko mbili, huyu na huyu, au kwa hiyo hii ya kwanza na hii ya pili zina produce bit frequency ambayo ni ngapi? Ni 5 beats per second. Maana yake kumbe F1 ukitoa F2 unapata sasa na 15. Ehe. Anasema how many beats per second will be produced if the temperature of the pipe rises to 70. Sasa kama temperature itabadilika iwe sawasawa na 70 nyuzi centigrade. Je, what will happen to the beats? Beats zitabadilikaje? Maana yake hii ndo frequency ya beat ya kwanza, lakini sasa hivi katika 70 maana yake biti itakuwa ni sawasawa na kusema F1 kutoa F2. Hii ndio tunaitaka biti ya pili au ehe, labda tuseme hii bit B1, hii B2. Hii tutaipataje katika temperature ya 70? Sasa hapa maswali kama haya inabidi yani wewe unacho maswali relation, unaangalia relation na ulizwa ni temperature hii, na ulizwa ni bit, na ulizwa ni frequency. So I can relate the bits with the frequency, yes, with the temperature, yes. So ukishapata relation basi unaweza ukacompare vizuri. Haya, kwa kama hapa kwenye swali letu maana yake tumepewa the temperatures na tumepewa bit ya kwanza, lakini bit ya pili hatujapewa. So what can we do, my man? Now futo maana yake tunaangalia sasa katika hii pipes au katika hizi pipes tuseme bit ya kwanza katika temperature ya 15 maanake zilikuwa ni bits 15 ambazo hizi bits zinapatikanaje? Kwa kusema F1 kutoa F2 ndo sawasawa na hizi 15. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kumbe what is this? Tuki express in terms ya length maana tutasema ni sawasawa na V over, kwa sababu anatuambia kwamba una organ pipe hizo mbili are sounding together, they are fundamental frequencies. Maanake frequency tayari hizi ni fundamental kwenye open pipe. Maanake ikiwa open pipe fundamental frequency inakuwaje? The open pipe maanake itakuwa fundamental frequency for the open pipe itakuwa ni sawasawa na length ni V over open pipe, maanake ni shwa shwa, kwa maanake hii itakuwa ni 1 over 4, 1 over 4, kwa hiyo itakuwa ni a half hapo. Kwa maanake kumbe itakuwa ni maanake length ni sawasawa na a half ya wavelength. Kwa maanake kumbe wavelength ni sawasawa na 2L. Oh, kwa kumbe fundamental sawasawa na 2L. Nadhani hii mnakumbuka wakati tuna derive. Wezufutio. Mm-hmm. So this means ni sawasawa na kusema hii ndio fundamental. So maanake ni sawasawa na kusema V over 2L, lakini L1 tutoe V lakini over 2 L2. Manake V katika temperature ya 15 au sawa sawa na 15, oh, that's the bit. Kwa hiyo ni kusema kwamba kwa mfano hii manake common hapa ni our velocity katika temperature ya 15 over 2, lakini hapa itakuwa ni 1 over L1 kutoa 1 over L2. Haya, alafu katika temperature ya 70 the same thing, manake hii sasa na ngapi? Na 15 katika temperature ya 70 ambayo ndo hatuijui bit yake, manake itakuwa ni sawasawa na FB itakuwa ni sawasawa na who is this? This is V, lakini itakuwa ni 2L, lakini itakuwa ni 1 2, alafu itakuwa 1 over L1 kutoa 1 over L2. How the same as this, lakini hii biti hatuijui, lakini hii speed itakuwa katika 70. Hapo. Mm-hmm. Kwa maana yake tunaweza tukakompea hii na ile pale, tukagawa hizi equation mbili, equation ya kwanza na equation ya pili, ili tuone kwamba mahusiano yao kati ya hii velocity Na hii wanahusianaje, ili tuone hii frequency na hii wanahusianaje, hii beat frequency au kwa manake tukifuta hapo, manake tutasema okay, hii sijui kama inaonekana hadi huku, let me see kama inaonekana hadi huku, nifanyie kwa pale, nisifute sana. Okay, kumbe naweza nikafanyia hata hapa chini. Okay, so from here naweza nikafanya hata hapa nikasema okay, sasa tuzigawe hizi equation mbili. Tukigawa maana yake tusema FB equation ya kwanza, tukigawa kwa hii maana yake itakuwa ni kugawa kwa 15 hapa, 15 by the way itakuwa ni sawa sawa na oh god damn it. So woo, haya ime cancel out. What is happening here? Sina hesabu. Uh-huh. So let's continue my man. Kwa hiyo tutasema kwamba hii hapo kwa 15 kwa 15 hii hapo safi au kwa 15 alafu tukigawa manake huyu ataisha na huyu au so what happens, manake itakuwa ni sawa sawa na V ya 70 over 2 alafu tutagawa kwa V ya 15 au safi. So hicho ndio tutakachokuwa nacho, lakini wana mahusiano gani na temperature V? You know about that? Kwa maana yake itakuwa ni sawa sawa. Kwa hiyo F E V katika 70 ni sawa sawa na constant but times the root of the temperature, ambayo root ya temperature katika 70 maana yake unachukua 273 tuta plus 70 over K lakini 273 plus ngapi? 15. So from there maana yake itasema FB itakuwa sawa na ngapi? Na 15 times hiyo value au times kitu gani hapo? Unachukua calculator yako unaingiza, itakuwa ni 273 na plus 70 wap na gawa, oh god damn it. Yes, alafu nagawa kwa ngapi? 273 plus 15 wap, alafu nagonga square root ya answer wap, alafu nazidisha sasa hii value tumepata ni sawasawa na 1.09 mia mbili, narudia 273 na plus 70 na plus 70 wap, alafu nagawa kwa 273 ku plus 15 wap, alafu nagonga square root ya answer pata tisa au kwa mara 15 unapata value sasa na kwa beat frequency itabadilika kwa 16.37 hertz. Kwa katika temperature hii hapo ya 70 itakachobadilika itakuwa ni hii hapa au. That's all about swali namba 86. Kwa alituambia neglect the increase in length. Kwa length tume neglect, tumeassume kwamba ni the same, tume cancel. So anasema how many beats per second will be produced if the temperature shifts or rises to 70. Hii hapa au. So tuambie swali la 87, tufute hapa 87. Let's talk about number 87 and let me shift the camera. Oh god damn it. So swali namba 87, what does it say? Nasema kwamba the first, ngoja nihamishe kamera. Okay. So here tunaweza tukaliweka hapa hapa, inaonekana vizuri kabisa. God damn it, shit. Ah, swali la 87 linasema kwamba bwana, the first overturn, inakwambia kwamba the first overturn of an open pipe and the fundamental note of the closed pipe. Kwa hapa tumepewa closed pipe, sema hii ndio closed pipe na tumepewa open pipe. Anasema the first overturn maana yake F1 of an open pipe. F1 ni kwenye open pipe, au of an open pipe. Alafu and the fundamental note of the closed pipe, manake closed pipe ni fundamental note, au gives the beat 5 beats per second. Manake ukichukua difference ya frequency zao ni sawa sawa na tano, yaani F naught kutoa F1 au sawa sawa na tano au F1 kutoa F naught sawa sawa na tano. So anasema kwamba kwa sababu hajatuambia yupi mkubwa yupi mdogo, au vyote vinaweza vikawa possible. Kwa anasema kwamba when they sounded together they give the beats ile pale. If the closed pipe has the length ya sentimita 25, kama huyu Pipe aliyejifunga hapa ana sentimita 25, length yake ni sawa sawa na 25 cm hapa, urefu wake hapo ni sentimita 25. So anasemaje? Anasema kwamba bwana, what are the possible lengths of an open pipe? Je, urefu wa open pipe unaweza ukawaje? Ignore end correction, lakini speed ametupatia au? Je, urefu wa hizi open pipe itakuwaje? Sasa tuangalie hapa, tukiwa tunatafuta for the closed pipe au maana yake tunasema hivi, for closed fundamental yetu ni sawa sawa na V over 4L plus end correction ametuambia tu ignore au kwa maana yake tunaweza tukapata the fundamental hii fundamental au hii fundamental tunaweza tukaipata. Maana yake tutaipataje? Ni sawa sawa na speed 340 ambao wametupatia, lakini tutaweka kwa 4 alafu tunazidisha kwa length yetu ambayo ni 0.25. Kwa kumbe tutapata hii itakuwa ni moja au 340 gawa moja sasa ni 340 hertz. Kwa kumbe frequency fundamental ya hii closed tunayo au kwa maana yake frequency ya huyu, kwa sababu frequency ya huyu ndio itakayotupatia length na yeye au frequency yake sasa maana yake frequency kama beat tunayo, kwa sababu F1 kutoa F na D itakuwa kama F naught ni sawa sawa na tano au F1 hatuna na tunajua FB, I mean FB ndio sawa na tano. F naught tumeshapata hapa ni sawa sawa na 340. Hii inamaanisha difference yao inaweza ikawa FB ni sawa sana F naught kutoa F1 au inaweza ikawa ni F1 kutoa F naught. Kwa hiyo inamaanisha kumbe beat frequency, by the way, kumbe F1 inaweza ikawa, ili tupate beat ya tano, kama F naught ni 340, inaweza ikawa F1 inaweza ikawa ni 345 ili ukitoa 340 upate beat frequency ya tano, au inaweza ikawa ni 335, kwamba kumaanisha F naught ndo anamtoa F1, maanake utapata beat ya tano, sababu maanake hapa inaweza ikawa F1 kutoa F naught ndo upate tano, au huyu F naught ndo utoe F1. Kwa hiyo inaweza kuwa F1 kutoa F naught au F naught ndo utoe F1. Kwa maana yake possible frequencies za F1 ambayo ni hii open, possible frequencies zinaweza zikawa ni 345 au 335, zote zitakupatia beat ya tano. Kwa so what happens, maana yake yeye ametuuliza possible lengths na spidi tunayo ya sauti kwenye air. Kwa hiyo maana yake tunaweza tukampata kiurahisi, au umeshaona? So maana yake tunafanyeje? Tutasema hivi, okay, kama maana yake frequency inaweza ikawa hii au ile, maana yake possible lengths, kwa sababu frequency tunajua ni velocity over who? Over length for the open pipe. For the closed ndio ilikuwa 4, lakini hii hapa for the fast overturn ndio wanaendana na F naught, yaani F naught ni sawasawa na F1 kwa sababu zina sound together au, lakini F1 ya open haidefiniwi over 4. F1 mnakumbuka au? Maanake the fast overturn itakuwa ni huyu frequency yake huyu open pipe, unajua kabisa F naught yake ni sawa na V over 2L, lakini ili tupate F1 maanake ni sawa na n plus 1 then F naught, ambapo plus 1 hapa ni fast, kwa hiyo itakuwa ni mbili mbili, itaisha na mbili, ndio maana nasema V over L au sawa. Hapo nilikuwa nakukumbusha. So from there maana yake tunafanyaje? Tunaweka sasa mnyama, tunaweka unyama wetu hapa ambapo itakuwaje? Itakuwa ni V over L au L maana yake kumbe itakuwa sasa na V over frequency, ambapo sasa ni sawasawa kumbe na 340, nadi 300, velocity yetu ni ngapi? 340, lakini over inaweza ikawa 345 F1 au vipi? 345 au inaweza ikawa ni 340 over 335. Kwa possible lengths inaweza ikawa hii au inaweza ikawa hii, Ambapo chukua calculator yako sasa tupate the possible lengths. Probably maana yake tunaweza tukawa na possible lengths. Kama angetuambia possible frequencies tungesema ni hizi hapa, au sababu ametupatia biti na anatuambia ametupatia mmoja, tukatafuta tukampata mmoja, ila mwingine hatumjui. Kwa hiyo possible zinaweza zikawa mbili, ya mbele au ya nyuma, zote zinakupa bits. So maana yake tunaweza tukasema ni ngapi? Sio ya mbele, ya mbele haitoi bits. Madogo mnawaza ujinga. Haya, 340 tunagawa kwa 345 shwa, maana yake itakuwa ni bei gani? Itakuwa ni sawasawa na 0.986 au, lakini itakuwa ni 340 kugawa kwa 335, maana yake itakuwa ni 1.01 au manake hizi in terms of meters unaweza ukaziconvert kuwa katika centimeters. God damn, that is what we are talking about. Hilo swala la 87 au hebu tuangalie swala la 88. Tuangalie swala la 88. What does it say? Swala la 88. Swala la 88. Let's look to this question number 88. 8 8 hapo. Safi. Haya, tunaendelea hapo na swali tunaendelea na swali la 88. Haya, hapo safi. Nasema kwamba una open pipe by the way yenye 30 cm long na iko closed pipe, ina closed pipe, kuna closed pipe. Kwa una open pipe cha kwanza, open pipe ina sentimita ngapi? Ina 30. Open pipe ina 30 cm, alafu na closed pipe yenyewe ina sentimita ngapi? 23. Anakwambia both of the same. Hey, ngoja ni attach hapa. Square hapo sasa. Both of the same diameter, zote zina diameter the same. Kwa anasema each are sounding fast overturn. Fast overturn ya huyu hapa ni aje? Fast overturn maana yake tunaipata ambapo sawa sawa na V over L plus end correction yake C. Na hii open ujue kabisa yenyewe fast overturn. Fast overturn maana yake itakuwa ni shwa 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 au maana yake length itakuwa ni sawasawa na wavelength kwa sababu itakuwa ni hii a half a half, kwa hiyo inakuwa wavelength au kwa maana yake velocity over wavelength. Wavelength yetu maana yake sasa na hii plus c, lakini end correction zipo mbili kwa sababu ni open pipe, two end correction ya huku na ya huku, c na huku c au. Haya, first overturn ya huyu itakuwaje? First overturn maana yake hii ni fundamental, alafu inaenda fast. Fast maana yake itakuwa ni tatu ya nne au kwa kumbe length itakuwa ni sawa na length ni sawa na tatu ya nne ya wavelength. Kwa kumbe tukiwa tunatafuta first overturn itakuwa ni sawa sawa na v, lakini length yetu ni sawa sawa wavelength. Wavelength itakuwa ni sawa na 4L over 3. Kwa hiyo itakuwa ni 3 lakini over 4L plus C. End correction itakuwa ni moja. Hapo kwa maana yake L plus C hapa. Do you get that? Yes. So manake kumbe tukifuta hapa sasa tuseme okay, tufute hapa tuoneshe sasa kumbe hii tuna fast na hii tuna fast. Haya mengine hayahitajiki hapa. Au? Chalk, chalk, where are the chalks? Kwa tutasemaje? Tutasema kwamba bana hii ndio fast na huyu ndio fast. Hizi fast overturn zote zinapo these are in unison. Fast ya huyu ni sawa na ya huyu. Maanake anatuambia they are unison. What is the end correction? Maanake huyu ni sawa sawa na huyu. Kwa hiyo ni sawa sawa kusema 3v over 4L plus c, hiki itakuwa ni sawa sawa na hiki au kwa v na v wanaisha, kwa hiyo itakuwa ni sawa sawa na nini? L plus 2c ni sawa sawa na 4L plus c. Kwa hiyo tunasemaje? Hii ni 4L c, hii ni L plus c. Kwa hiyo tutasemaje? Itakuwa ni L plus 2c Ni sawasawa na 4L plus 4C, ambapo itakuwaje? Huyu ataenda huku, itabakia ni 2C, alafu huyu akija huku manake itakuwa ni sawasawa. So what is happening? Mama, hii tatu tumemwacha eh? Tatu tumemwacha. Huyu atatakiwa aje huku awe tatu, awe safi kabisa. Tatu tatu, awe so hapa itatakiwa iwe tatu awe ehe. Kwa maana yake hii value hapa tunaendelea hapa, kwa itakuwa ni tatu L, tatu L, alafu hii itakuwa tatu huku inaingia sita. Kwa hii ikiingia hapa inakuwa sita, sita kutoa 4C, maana yake C aje huko au vipi? Itakuwa ni 2C, alafu huyu ni tatu L akienda kule maana yake inabakia L au kwa kumbe end correction sasa L differs fuck. So tumefanya nini hapa? Hem, tuifanye vizuri hapa man. Woo! God damn it. Manake let's compare hapa, tuachane na ujinga ujinga hapa. Tutakuwa na first yake manake ni sawa sawa na V over who? Over L plus C. Hapo lakini end correction zinakuwa mbili. Kwa hiyo let's compare F1 sasa na F1 kwamba F1 is just equal to F1. Tuifanye vizuri pasipo kubananisha, maana itakuwa ni sawa na length hii ni ya huyu open pipe, hii ni ya closed pipe C. Hapo maana yake itakuwa ni sawa sawa na length ya open pipe plus 2C, lakini ni sawa sawa na 3V over who 4, lakini atakuwa ni length ya closed pipe plus C. Hapo kule kwa maana yake V na V atakuwa ameisha, tatu atakuja huku itakuwa ni tatu L naught plus 2C ni sawa sawa na 4, lakini LC plus C. Au kwa kutokea hapo tunaweza tukaingiza ndani huyu length naught tunaye, ehe, maanake itakuwa ni tatu, lakini huyu ni nani? Ni times 30, kwa hiyo itakuwa ni 90 almost. Hapa itakuwa ni 90 kwa sababu hii ni 30, tuna plus 2 itakuwa ni 6 C ni sawa sawa na huyu akiingia ndani, hii ni 23, kwa hiyo itakuwa 23 mara 4. Where is the calculator? 23 mara 4 wa maanake ni sawa na 92, kwa hiyo itakuwa ni 92 lakini 2 plus 4C. Kwa maana yake tutasemaje? Tutasema okay, huyu aende kule, huyu arudi huku, maana yake itakuwa ni 2C ni sawa sawa na 2 au kwa maana yake C itakuwa sawa sawa na moja. Ni nani? Ni in terms of centimeters. Kwa hiyo sawa na 1 centimeter end correction. Kwa hiyo ametuuliza what is the end correction of the pipe. Just compare. So you think about what should I do to get the numbers. Okay. Tuambie swali la 89 pale. Tuambie swali la 89 by the way. 89. 89 here. Yep, hapo safi. Hapo sawia. Let's do this. Ah, tunaendelea hapo na swala la 89, anasema kwamba una sonometer wire yenye length ya ngapi? Kwa maana yake hapa tumepewa sonometer wire, sonometer wire ina length ya ngapi? Ya 0.76, alafu in terms of meters, alafu anakwambia is maintained under tension ya 40. Kwa hiyo tumepewa tension yetu hapa ni sawasawa na 40 newtons, lakini anasema and an alternating current is passed through the wire, kwa umeme ukapita ambao ni AC, a large shoe magnetic is pressed with its poles above and below. Ehe, ikawekwa across the wire ule unaopita kwenye sonometer, ehe, at the midpoint ukawekwa katikati, and the resulting forces sets the wire in a resonant vibration. If the density of the material of the wire, kama density ya material ya wire ni sawasawa na 8,800 kilogram per meter cubic. Kwa anasemaje? Anasema kwamba and the diameter of the wire, na tukapewa diameter ya wire. Diameter ya wire ni sawasawa na bei gani? Na 1 times 10 negative 3 in terms of meter. Kwa anamwambia what is the frequency of the alternating current? Maana yake frequency by the way itakuwa ni frequency of the alternating current. Wote tunajua the frequency hapo of AC au alternating current itakuwa ni sawa sawa na 1 over 2L kwa sababu huo ni sonometer wire. Kwa kama ni wire maana yake itatakiwa tujue tension lakini pia over mu au.
Hiyo ndio tunaweza tukapata ile frequency. Length tunaye mchawi hamna. Mu tunaweza tukamtafuta kwa sababu tuna density na diameter, kwa sababu mu ni mass per unit length. What is mass? Density, area, length over length. Who is area? Manake ni density 4 ni pi d square, pi d square over 4. Au vipi? Lakini length na length wanaisha au vipi? Kwa hiyo tutakuwa tumebakia na hicho kitu. Kwa hiyo mu maana yake itakuwa ni sawa na density, density tunaye, d tunaye, pi au tunaingiza kwenye calculator hapa. Mambo itakuwa ni sawa na ngapi? Itakuwa ni sawa sawa na 8,800, 8,800, lakini times nani? Pi times d, diameter ni 1 times 10 negative 3, alafu inagongwa square over 4. So tunachukua pi lakini tunazidisha kwa d ambayo ni 1 exponent negative 3, tunagonga square pi d square, lakini tunazidisha kwa 880 8,800, alafu tunagawa kwa 4 pi d square over 4, tunapata ni 6.9. Kwa kumbe mu ni sawasawa na 6.9 times 10 negative 3, ila ni nini? Kilogram per meter. That's meter au that's mu, the linear density au kwa maana yake tunaweka pale d tunayo half tension. What's the tension? Tension tumepewa, tujapewa tension tumepewa au tension ni ngapi? Ni 40 au so kila kitu tunacho. So the frequency of an AC itakuwa ni sawa sawa na 1 over 2 lakini times length, length ni ngapi? 0.76 lakini kwa square root ya hapa tuna 40, alafu chini tutakuwa na bei gani? Tutakuwa na 6.9 times 10 negative 3 nagonga root awe. So what happens, maanake itakuwa ni 40 kugawia answer, alafu tunagonga square root ya answer, alafu unazidishi unagawa kwa ngapi? Mbili mara 0.76 shwa shop unapata sawa sawa na 50. Kwa kumbe frequency itakuwa sawa sawa na 50 hertz, 50 hertz. Kwa hizo zitakuwa ni frequency of an AC. Haya, tuhamie swali la 90. Swali la 90 pale, swali la 90, tuhamie swali la 90 kule.